Take away.
Y'all, I'm Beyonce.
Hi, this is Bruno Mars.
Code plus one trending story.
Turn it up.
Time yake ndo hii hapa. Karibu kwenye Take Away. Mimi naitwa The Peach. Of course nina collection ya stories zote mob kutoka nje ya kodi ya plus 255. Leo nina info inamhusisha Queen Bey aka Beyonce, saa chache mara baada ya kuweza kukamilisha kwa onyesho la mwisho kwenye ziara yake ya Beyonce ya Renaissance Tour siku ya Jumapili Oktoba mosi. Queen Bey ametangaza trailer ambayo inaashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi kukuwa kuna ujio wa filamu yake. Filamu hii hapa ambayo inatarajiwa kuweza kuonyeshwa kwenye kumbi za sinema tarehe mosi ya mwezi wa 12 inatajwa zaidi kuangazia safari ya mwimbaji huyu hapo nyota kwenye ziara ya Renaissance pamoja na maono yake ya maonyesho mashuhuri ambayo tayari amekwisha yafanya. Katika trailer hiyo, Beyonce anasikika akisema lengo la ziara hii hapo lilikuwa ni kuunda mahali ambapo kila mtu yuko huru zaidi na hakuna mtu ambaye anahukumiwa, na amedai kwamba anajisikia kuwa huru zaidi na kupitia ziara hiyo kwa kiasi kikubwa imefanikiwa kuweza kumbadilisha yeye personally. Aidha, katika ukurasa wa YouTube wa Beyonce pia kuna maelezo ambayo yanazungumzia kuhusiana na ujio wa filamu hii hapo, huku maoni yakionyesha kwamba idadi kubwa zaidi ya mashabiki all over the world wako tayari kwa ajili ya kuweza kuitazama filamu hii hapo ambayo inatarajiwa kuitwa Renaissance Tour Movie. Headlines za leo pia kwenye Takeaway zinamhusisha Ne-Yo. E bana, fahamu ya kwamba jamaa ametangazwa kisheria kwamba ni baba halali wa watoto wawili wa mwisho ambao alizaa na mpenzi wake wa zamani ambaye anaitwa Sadie Bagneris. Sasa kwa mujibu wa mtandao wa TMZ umeripoti kwamba mwimbaji huyu hapo Hamisi Independent alitangazwa kuwa ni baba wa Brayden pamoja na Brixton. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya Septemba 29 mara baada ya uchunguzi wa DNA kuweza kuthibitishwa, ambapo kwa sasa amri ya mahakama imeamuru majina ya mwisho ya watoto hao yabadilishwe kutoka Bagneris ambalo ni jina la mwisho la mama yao hadi kuitwa Smith ambalo ni jina la mtu mzima Ne-Yo. Na pia mahakama imeongeza kwamba agizo hilo linasema kuwa watoto hawa wote wana haki nyingine zote za msingi ambazo wanatarajia kuweza kuzipata kutoka kwa baba yao ambayo ni Ne-Yo. Ikumbukwe kuwa mnamo mwezi Mei, Ne-Yo jina halisi anaitwa Shaffer Smith aliwasilisha ombi dhidi ya mpenzi wake wa zamani Sadie Bagneris, ambapo kulingana na nyaraka hizo Ne-Yo alithibitisha kwamba alikuwa ni baba mzazi wa mtoto mkubwa ambaye anaitwa Brayden, lakini alikuwa na maswali kuhusiana na mtoto mdogo ambaye ni Brixton. So mara baada ya uchunguzi kuweza kukamilika wa DNA umethibitisha kwamba Ne-Yo ni baba halali wa watoto wote wawili. I just wanna let you know kwamba maisha ya mahusiano ya Ne-Yo yameripotiwa mara kadhaa kuwa ya misukosuko, na ikumbukwe kwamba mnamo mwezi Februari ya mwaka huu hapa alimaliza talaka yake kutoka kwa Crystal Renay mara baada ya Renay kuwasilisha kesi ya madai ya talaka mnamo Agasti ya mwaka jana, miezi mitatu tu mara baada ya kuingia kwenye ndoa, na jamaa akalazimika kuandika cheki ya karibu dola milioni 2 ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanamalizika na kila mmoja anaendelea na maisha yake. Tufunge chapter leo za Takeaway zinamhusisha one of the best female rapper mkongwe kabisa, huyo hapa bidada anaitwa Mary J Blige. Fahamu ya kwamba bidada amekataa tena kupokea simu za kumtaka kufanya pambano la Verzuz, huku akionyesha wazi kutopenda kushiriki kabisa katika pambano hilo hapo. Malkia huyo hapo muziki wa hip hop ameonekana kutokuwa tayari kabisa kushiriki pambano hilo licha ya upendo wake mkubwa zaidi alionao kutoka kwa mwanzilishi mwenza wa Verzuz ambaye ni Swizz Beatz, ambaye aliunda kipindi hicho akiwa na mtayarishaji mwenzake Timbaland wakati wa hatua za mwanzoni kabisa pale za COVID-19. Katika video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Blige akizungumza na kuonyesha msimamo wake mkubwa zaidi wa kupinga au kutokubaliana kabisa yeye kuweza kushiriki kwenye pambano la Verzuz. Katika hatua nyingine, Mary J pia alikataa kuchagua mshindani katika pambano hilo, huku akionekana kwa kubali baadhi ya wasanii wenzake wengine wenye talanta kubwa, lakini alidai kwamba yeye akishiriki lazima uwe. Hii hapa si mara ya kwanza kwa Mary J Blige kutokukubali pambano la Verzuz. Kumbuka kwamba mnamo mwaka 2020 alithibitisha kuwa alitazama pambano kati ya Brandy pamoja na Monica na alifurahia kuona kile kilichofanyika, lakini honestly hayuko proud kabisa na mambo ya Verzuz. What's your comment? Tuambie right now. Asante kwa kusikiliza Take Away the Pitch does my name. Ni cheki right now kwenye Instagram kwa ajili ya hizi hapa update za stories zote mob zaidi kutoka nje ya kodi ya plus 255 Big 5 sana sije kwako.